Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Rais wa China atoa wito kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uchumi na mataifa yote duniani. Mataifa 181 katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa yakubaliana kusaidia wakimbizi duniani. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu kusikia habari kutoka pembe zote ulimwenguni, tukiungana na waandishi na wachambuzi wa mambo waliobobea. Zikiwa zimebaki siku tatu kukamilika kampeni za uchaguzi nchini DRC, wagombea wote wanaahidi kurekebisha uchumi na kugawa utajiri wa nchi hiyo kwa watu wake. Baada ya miaka kadhaa ya rushwa, kuporomoka kwa miundombinu na kutokuwa na huduma za msingi, wapiga kura wana wasiwasi kama uchaguzi wa Jumapili utaleta mabadiliko wanayotaka. Baadhi yao kama vile Landu Kumba Kidioko hawajali nani anayeweza kuongoza mara baada ya uchaguzi wa Disemba 23, isipokuwa wanachotaka ni ahadi zilizotolewa na wagombea kutekelezwa. Mgombea wa chama tawala Emmanuel Shadary anataka kuongeza matumizi ya serikali na kubadilisha rasilimali za uchumi, wakati mgombea wa upinzani Martin Fayulu, mfanya biashara na mkurugenzi wa zamani wa mafuta, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba anataka kuongoza nchi kwa mafanikio kama anavyoendesha biashara zake kwa kulifanya taifa kuvutia zaidi wawekezaji. Wakati wapiga kura wakitafakari ahadi hizo za wagombea, pia wanaangalia ni matokeo gani kampeni za uchaguzi zinaleta katika wakati huu wa maandalizi ya sikukuu ya Christmas na hasa katika manunuzi ya bidhaa.
Bien, maintenant cette année c'est le shit, donc.
Ni ngumu sana kwa sababu mauzo yameshuka kwa asilimia 40. Mwaka jana mauzo yalikuwa mazuri. Kila mtu anasubiri kwa sababu ya hali ya kisiasa hivi sasa.
Biso toza na politiki te, biso tolukaka mbongo, toliaka na mbongo na biso.
Hatuko kwenye siasa. Kazi yetu ni kuuza vitu na kutengeneza pesa na kununua chakula. Wanasiasa watuache kabisa. Tunataka uchumi ukue katika nchi hii, tunataka watoto wetu wale vizuri, hatutaki vita.
Tukitoka DRC tunaangalia taarifa nyingine ambapo viongozi kadhaa wa nchi za Afrika na Umoja wa Ulaya pamoja na wakuu wa serikali, mawaziri wa mambo ya nchi za nje na wafanya biashara wanakutana mjini Vienna kuzungumzia juu ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya Umoja wa Ulaya na nchi za Afrika. Kansela wa Austria Sebastian Kurz aliandaa kongamano hilo kwa ushirikiano na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Rais Paul Kagame wa Rwanda. Anasema Ulaya inataka kulitambua bara la Afrika kama taifa lenye baraka kuliko kuwa bara la umasikini.
Ich hoffe sehr, dass dieses Forum einen Beitrag
Nina matumaini makubwa kwamba kongamano hili lilichangia katika kubadilisha jinsi Afrika inavyochukuliwa ndani ya Umoja wa Ulaya, ili wananchi wa Ulaya wasifikirie umaskini wanaposikia Afrika. Badala yake wachukulie kwamba Afrika ni bara lenye uwezo na kuwa na mafanikio.
Mkutano huu una lengo la kuwavutia wawekezaji wa Ulaya kuwekeza katika nchi za Afrika na kuimarisha biashara kati ya mabara hayo mawili. Uhamiaji unatarajiwa kuzungumziwa kando na mkutano huo, na Rais Kagame amesema itabidi kubuni ajira kupunguza uhamiaji huo.
We are not going to measure success
Hatutopima mafanikio ya wahamiaji kwa takwimu peke yake. Njia bora ya kupima mafanikio ni jinsi tutakavyoweza kubuni ajira za viwango vya juu vya dijitali barani Afrika, na jambo hilo litaimarisha pia ukuaji Ulaya.
Naam, na sasa tutupie jicho huko China ambapo Rais Xi Jinping wa China ametoa wito hii leo wa kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uchumi na mataifa yote duniani, huku akiwataka wa China kuendelea kutekeleza mageuzi ya maendeleo yaliyoanzishwa miaka 40 iliyopita. Akizungumza kwa karibu saa 1:30 mjini Beijing kuadhimisha miaka 40 tangu kuanzishwa mageuzi ya kiuchumi na kufunguliwa kwa masoko kwa nchi za kigeni, kiongozi huyo anasema mafanikio makubwa yamepatikana.
China hivi sasa ni taifa kuu la pili kiuchumi duniani, mzalishaji mkubwa wa bidhaa, mfanya biashara wa juu wa bidhaa na mnunuzi mkuu wa pili wa bidhaa na uwekezaji wa kigeni. Na katika miaka 40 tumeendelea kuhakikisha tunaimarisha hali ya maisha ya wananchi, na sasa Wachina milioni 740 wameondolewa kutoka umaskini.
Rais Xi alionya pia kwamba hakuna mtu anayeweza kuimarisha njia ambayo uchumi wa China inabidi kufuata, akiahidi kwamba nchi yake haitobadili njia yake ya mageuzi chini ya mfumo wa chama kimoja au kuchukua amri kutoka nchi nyingine. Marekani na nchi za Ulaya kwa muda mrefu zimekuwa zikilalamika juu ya vizingiti vilivyoko kuweza kuingia katika soko kuu la China, wakati makampuni ya China yanafaidika na mfumo wa masoko huru ya nchi za Magharibi. Kiongozi wa China aliahidi kufanya mageuzi zaidi, lakini hakutoa maelezo. Mageuzi ya kiuchumi na kisiasa ya China yalianzishwa na kampeni ya Deng Xiaoping miaka 40 iliyopita.
Shirika la maswala ya usalama wa mitandao katika Jamhuri ya Czech limeonya dhidi ya matumizi ya vifaa vya mawasiliano vya kampuni ya Huawei na ZTE likisema kwamba ni hatari kwa usalama katika nchi ambazo vifaa hivyo vinatumika. Kampuni ya Huawei nchini Czech imekanusha ripoti hiyo na kulitaka shirika hilo kutoa habari za ukweli badala ya kuharibu sifa ya kampuni. Ripoti ya ujasusi ya Czech imeonya kwamba wanadiplomasia wa China wanafanya ujasusi katika mataifa ya Ulaya na wanachama wa NATO yenye watu milioni 10.6. Hata hivyo, moja ya taifa kubwa la Ulaya, Ujerumani, imefutilia mbali taarifa hizo ikisema haina ushahidi kwamba kampuni ya Huawei inaweza kutumia vifaa vyake kuifanyia ujasusi Beijing. Maandamano ya kupinga serikali yanaendelea Hungary, waandamanaji wanaopinga sheria mpya ya ajira wakivamia shirika la habari la serikali la MTVA. Maelfu ya waandamanaji wamekusanyika nje ya makao makuu ya shirika la habari la serikali baada ya wanasiasa wawili wa upinzani maarufu nchini humo kupeperusha video zinazoonyesha wakifukuzwa kutoka jengo la shirika hilo. Waandamanaji wamesikika wakisema kwamba iwapo watafukuzwa kupitia mlangoni, basi watarejea kupitia dirishani. Makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima ameahidi kuwafungulia mashtaka wote walioiba mali ya umma iwapo atachaguliwa kumrithi Rais Peter Mutharika katika uchaguzi mkuu wa Mei 2019. Akizungumza katika mji mkuu wa Lilongwe wakati wa uzinduzi wa chama kipya cha kisiasa UTM ambacho kimemuidhinisha kama mgombea wa urais baada ya kutosikilizana na Mutharika kuhusu sera za chama, Chilima amesema kwamba Malawi haitaendelea kusakamwa na ufisadi chini ya utawala wake. Serikali ya Russia imekanusha ripoti mbili za Marekani zinazodai kwamba Russia iliingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Makao makuu ya serikali Kremlin inasema kwamba ripoti hizo zimekosa kueleza jinsi Russia ilivyohusika katika uchaguzi huo. Ripoti za wataalamu wa kibinafsi zilizotolewa Jumatatu na bunge la Marekani Senate kutoka vyama vyote vya kisiasa zinadai kwamba utawala wa Moscow uliingilia uchaguzi wa Marekani kwa kutumia mitandao ya kijamii na ilihusisha jaribio la kuwagawanya Wamarekani kwa msingi wa rangi na msimamo mikali. Na maafisa wa polisi wa Ujerumani wamevamia msikiti mmoja mjini Berlin ambao mhubiri wake anashukiwa kutuma pesa kwa kundi la wapiganaji wa Kiislamu nchini Syria ili kufanikisha mashambulizi ya kigaidi. Maafisa wamekagua msikiti wa As-Sahaba kaskazini mwa wilaya ya Wedding mjini Berlin ambapo Ahmad mwenye umri wa miaka 43 anayefahamika kwa wafuasi wake kama Abdul Bara amekamatwa.
Shukran sana kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Na ripoti ya Human Rights Watch iliyotolewa jana na kuangazia jinsi wanaharakati wa mazingira wanavyonyanyaswa na maafisa wa polisi na wanajeshi katika jimbo la Lamu huko Kenya imepingwa vikali na serikali ya nchi hiyo iliyotaja ripoti hiyo kuwa ni ya kupotosha. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amesema kuwa wakazi wa Lamu walihusishwa kikamilifu kuhusu miradi ya Lapset na coal plant itakayozalisha umeme pamoja na mashirika yanayosimamia mazingira ili kutathmini athari inayoweza kutokana na miradi hiyo na jinsi ya kukabiliana nayo. Aidha, amekanusha pia kuwa wapo wana mazingira ambao wanazuiliwa na serikali na vile vile kutajwa kama magaidi. Hubabi amekuwa akifuatilia taarifa hii tangu ilipotolewa na hapa anatuarifu kutoka Nairobi.
Serikali ya Kenya imepinga madai kuwa wanaharakati wa mazingira kutoka pwani ya Kenya wananyanyaswa, kuzuiliwa na hata kupewa vitisho wanapotetea haki zao.
Msemaji wa serikali Eric Kiraithe aidha anasema ripoti hiyo iliyotolewa jana na shirika la Human Rights Watch iko hafifu sana na haina msingi wowote utakaoelekezea lawama serikali kwa kuwa wanaonyanyasa wana mazingira hao.
Kulingana na habari ambazo nimepata kutoka mashinani, kutoka kwa mashirika ya serikali ambayo inahusika, wananchi wa pale walihusishwa mara kadha, sio mara moja. Tathmini zilitengenezwa pamoja na wenyeji, na wale ambao walikuwa na shida yoyote ilitatuliwa. Basi wale ambao wametoa hii habari ya Human Rights Watch, ninasema ni uhafifu wa kuangalia na wa kufanya research. Kwa hivyo pengine hawajui hatua ambazo zimechukuliwa.
Kutokana na madai ya wanaharakati wa eneo la Lamu kuwa miradi tofauti itakayoanzishwa katika jimbo la Lamu huenda ikawa na maafa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo, lakini serikali ya Kenya inasema kila mradi huwa na athari ya mazingira.
Jambo lililo kubwa ni hili: ni faida gani wananchi wa pale, kaunti ya Lamu, nchi ya Kenya, dunia mzima itakayopata kutoka pale?
Aidha, kwa mujibu wa ripoti hiyo ya jana, vilevile inaeleza kuwa wanamazingira ambao wamekuwa wakikamatwa na kuzuiliwa katika eneo la Lamu wamekuwa wakitajwa kuwa ni magaidi, jambo ambalo pia msemaji wa serikali Eric Kiraithe anasema eneo hilo ni eneo ambalo lina tishio kubwa kwa kundi la Al-Shabaab na vilevile vijana wengi hawana ajira. Kwa hivyo serikali itajitokeza zaidi kuhakikisha kwamba vijana hawakai bure na kuwapa kazi zaidi, na vilevile kufanya mazungumzo na wanaharakati wa mazingira ili kuweza kuelimisha wakazi wa eneo hilo maafa na jinsi ambavyo maafa hayo yataweza kutatuliwa, na vilevile manufaa itakayotokana na mradi ambazo zitakuwa zinaanza katika eneo hilo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na uwezo mdogo katika sekta ya uvuvi pamoja na mifumo duni ya uhifadhi wa samaki baada ya kuvuliwa imeelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea sekta hiyo kushindwa kutosheleza mahitaji ya ndani nchini Tanzania na kuleta uhitaji wa kuingiza samaki kutoka nje. Kujua mengi zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Hivi karibuni vyombo vya habari kadhaa nchini Kenya viliripoti kukamatwa kwa samaki wenye kiwango kikubwa cha madini ya shaba, zebaki na arsenic albate, kiwango ambacho kinazidi kile kinachokubalika na Shirika la Afya Duniani. Nchi za Tanzania na Kenya zinatajwa kuwa na kiwango kikubwa cha samaki wanaoingizwa kutoka China, licha uwepo wa vyanzo vikubwa vya maji kama Ziwa Victoria na Bahari ya Hindi, huku sababu ikielezwa ni kutowekeza vilivyo katika sekta ya uvuvi. Nimefika katika soko la samaki la Feri hapa jijini Dar es Salaam kuona hali ya mavuno ya samaki yakoje kwa sasa. Ni kweli Tanzania tuna uhitaji wa kuingiza samaki kutoka nje? Hapa nimezungumza na mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Ushirika vya Wavuvi Kanda ya Pwani, Ali Kibwana, ambaye anaeleza kuwa endapo atawezeshwa kwa vifaa vya kisasa inawezekana kuongeza mavuno na kukidhi masoko ya ndani.
Kama tutabadilika au tutawezeshwa, inawezekana tukabadilika na samaki akawa anapatikana tena kwa bei rahisi, kwa sababu hakuna chombo hapa chenye uwezo wa kuvua tani 20 chombo kimoja hakuna. Lakini bahari tunayo, na sehemu hiyo hatujawahi kufika, kwa mujibu wa wataalamu ambao nikisema wataalamu na kusudia maafisa uvuvi ambao wao ndio wana utaalamu wa baharini. Kwa hiyo kama ikiwezekana tutapata kuwezeshwa, basi inawezekana samaki wakatutosheleza.
Miundombinu ya uhifadhi wa samaki ikiwekwa sawa na mavuno yakaongezeka kutoka tani 10 kwa siku za sasa, uingizwaji wa samaki toka nje hautahitajika.
Watu wetu wakapewa viwanda hata vidogo vidogo vya jinsi gani vya kusindika samaki na maana kuwagandisha, kwamba hii itasababisha kwamba hatutakuwa na mahitaji makubwa sana kuchukua samaki kutoka nje, kwani kwa kila mwezi kila mwaka tutakuwa na samaki wa kutosha. Vile vile bado kuna utaalamu wa ufugaji wa samaki, sio kwamba labda tutegemee bahari peke yake, hapana. Tuko wataalamu, tunajua kufuga samaki. Kwa hiyo na sisi wataalamu tutumike vile vile kuwafundisha watu jinsi gani ya kufuga samaki.
Hata hivyo, bei nafuu ya samaki wanaoingizwa kutoka China ikilinganishwa na wale wanaovuliwa katika nchi za Afrika Mashariki.
Rais wa China atoa wito kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uchumi na mataifa yote duniani. Mataifa 181 katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa yakubaliana kusaidia wakimbizi duniani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Jumatatu limepitisha mikataba miwili yenye lengo la kuboresha maisha ya wakimbizi na kuhudumia idadi kubwa ya wakimbizi. Nchi 181 ziliidhinisha mikataba hiyo. Ni nchi mbili tu zilizopiga kura ya hapana, Marekani na Hungary, wakati Jamhuri ya Dominican, Eritrea na Libya hazikupiga kura. Mikataba hiyo ni utekelezaji wa mazungumzo yaliyokuwa yanafanywa tangu mwaka 2016 na Baraza la Umoja wa Mataifa katika kutafuta njia za kuhudumia wakimbizi kwa njia bora zaidi. Chini ya usimamizi wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, mikataba hiyo inaleta matumaini kwa idadi kubwa ya wakimbizi duniani na watu waliokoseshwa makazi. Rais wa Baraza Kuu la UN Maria Espinosa ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hatua hiyo itasaidia kuimarisha msaada wa kulinda wakimbizi milioni 25 duniani ikiwa na lengo la kushirikiana mzigo na wajibu. Na wakati suala la kubadilika kwa hali ya hewa ulimwenguni likiendelea kuwa nyeti kote ulimwenguni, kizazi kipya cha vijana nchini Kenya kimeanza kubuni mbinu mpya za kiteknolojia kukabiliana na tishio hilo. Rael Ombogo akiwa Nairobi anaripoti kuwa teknolojia hizo mpya zinalinda mazingira pamoja na kuzalisha fedha. Harrison Kamau anasoma ripoti yake.
Frabina Siachi akiwa na Musela Yose walibuni mbinu ya upishi msafi miaka 3 iliyopita. Walibuni jiko la kupikia walilolipa jina la Jiko Tosha. Jiko hilo linatumia makaa, gesi, nishati kutokana na kinyesi cha ng'ombe pamoja na vumbi kutokana na mbao. Hilo linatoa nafasi kwa watu wanaoishi mashambani au hata mijini wasio na uwezo mkubwa wa kifedha kuweza kuchagua nishati wanayoimudu.
Jiko Tosha, being multi-purpose.
Jiko hilo linatumia aina zote za nishati, lakini sio kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kama utatumia gesi halafu imalizike ghafla, basi unaweza kutumia mkaa au biogas.
Watu wengi nchini Kenya huathiriwa na moshi kutokana na kutumia kuni kwa ajili ya kupikia. Hata hivyo, ubunifu wa jiko hilo mpya umesaidia watu kama Alice Adongo ambaye ametumia Jiko Tosha kwa kipindi cha miaka 3 sasa.
I'm being affected with, I think, the carbon.
Nilikuwa naathiriwa na moshi wenye carbon. Nakumbuka kuna siku nilizirai nyumbani. Lilikuwa kosa langu kwa kuwa nilikuwa nimefunga madirisha. Ilibidi nikimbizwe hospitalini.
Kuanzia mwaka wa 2012, kituo cha ubunifu wa kimazingira cha Kenya kimesaidia wabunifu 200 wenye lengo la kulinda mazingira au kupunguza ongezeko la badiliko la hali ya hewa. Kituo hicho kinatoa ushauri, mafunzo pamoja na msaada wa kifedha.
Nafikiri kuna umuhimu wetu kuangalia maswala ambayo yanatuathiri kama Waafrika au Wakenya na tuweze kurekebisha hali kwa njia yetu ndogo. Kadiri tunavyoendelea kufanya hivyo, ndivyo tutakavyoona faida yake kwa muda mrefu ujao.
Makundi haya ni muhimu sana na yanahitaji kupewa fedha zaidi na serikali, anasema John Racha kutoka shirika la kimataifa linalofanya utafiti kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo na usalama wa chakula.
The climate change challenge in Africa and the world is enormous.
Changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ni kubwa Afrika na ni lazima ikabiliwe. Jamii ya ulimwengu inahitajika kutoa msaada zaidi kukabiliana na tatizo hilo na kwenye kupunguza utoaji wa gesi za greenhouse kwenye hewa.
Fabrina Siachi anasema kupitia Jiko Tosha wanaamini kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa hatua kwa hatua.
That's basically.
Na katika makala ya Sisi ni wa Kongo tunamwangalia Marie France, muuzaji wa chakula, akieleza matarajio yake ya baadaye baada ya uchaguzi wa Kongo.
Mpo na nga d'abord naza fier mingi être congolaise, mpo nalingaka mpe mboka yango, nalingi yango mpo naza congolaise. Nakoki oboya mboka na nga te, comme mpe Bato mosusu aza ivoirien, aza gabonais, akoki oboya mboka na ye te. Bon, baproblème en réalité ndenge ezalaka, bajour mosusu vente esami malamu te, ozotala, mais il faut na ajouter banini, barepas mosusu oyo bato bakozala na yango besoin. Alors soki ezalaki bon, nasepelaka te na RDC na baproblème mosusu ndenge eyaka na bato na société, conjoncture, place ya kovanda bien eza te, tantôt mbula ebeti, ba érosion, bato mosusu bakufi, donc esalaka mpasi. Misusu bazovivre na condition moko très mauvaise, suite ya manque moyen financier eza te. Baresponsable ezali le gouvernement, nde yango wana bakendaka mpe ailleurs, batalaka mpe epa baninga mosusu nde babongisi ndenge bazosala vie sociale, makambo nyonso ya bamboka na bango, bakoki mpe kos'adapter na ndenge wana, mais volonté eza te. Yango wana toakizaka bango toujours le gouvernement.
Na makala nyingine ya kuwasili watoto leo tunamwangalia Angela Tucker anayesema kuwa anajisikia hajakamilika katika kukua kwake, japokuwa ana familia kubwa na ndugu wengine ambao baadhi ni wazungu na wengine weusi. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti yake.
Part of my life is like a mystery to me.
Akiwa na umri wa miaka 9, Maggie alikuwa na mawazo mengi kuhusu kulelewa na watu ambao si wazazi wake waliomzaa na kujiuliza anatokea wapi. Yeye ni mtoto wa katikati wa wazazi wa kuasili Amy na Brett Bolton Mead, ambao tayari wana watoto wao wawili wa kike wa kuwazaa. Sofia ana miaka 16 na Julia ana miaka 8.
Adopting a child of color has another layer.
Kuasili mtoto mweusi kuna ugumu wake. Ninahisi kama siwezi kufanya vya kutosha kuwa mama yake. Hivi nilikuwa nafikiria kwamba ninaweza kufanya nini ili kukidhi mahitaji yake.
Everyone is looking to figure out who they are.
Kila mtu anatafuta jawabu kujua wao ni nani. Ni kuhusu utambulisho, na ninafikiri kwa watoto wa kuasili na hususan watoto wenye kuasiliwa walio na rangi mchanganyiko, inawabidi waendelee kufanya kazi kupitia hadithi zao.
Wakati Maggie alipoanza kuelezea maswali kuhusu utambulisho wake, Brett na Amy walitafuta majibu kupata mwongozo. Walikutana na Angela Tucker ambaye anafanya kazi Amara, taasisi ya kuwasili huko Seattle, mahala ambapo anaongoza huduma zinazotolewa baada ya kuwasili. Aliandaa makala kuhusu uchunguzi wake mwenyewe kwa wazazi waliomzaa.
Finding my birth mom has
Kumpata mama yangu aliyenizaa kumenisaidia kujisikia nimekamilika, na baada ya hapo kumwona mtu ambaye anafanana kama mimi, baba yangu wa kunizaa, ilikuwa jambo la kustaajabisha.
Mwaka 2010 Angela alikutana na wazazi wake waliomzaa. Alianza kuzungumza nao pamoja na kuwasiliana nao mara kwa mara. Alijaribu kufanya mazungumzo ya undani zaidi na Debra, yaani mama yake mzazi. Japokuwa utafiti wa Angela kuhusu asili yake ulisababisha wasiwasi kiasi kwa mama yake aliyemlea, yaani Teresa Bart, pamoja na mume wake waliunga mkono katika hili.
I felt like maybe meeting.
Nilihisi pengine kukutana na mama yake mzazi itakuwa kama anachukua nafasi yangu, lakini utashi wa Angela kufanya hivyo ulikuwa mpana na wa kina zaidi, ambapo alinisaidia mimi pia kufahamu namna suala hilo lilivyokuwa muhimu.
Uchunguzi wa Angela ulikuwa rahisi sana kwa David Bart, baba yake wa kumlea.
I got the joy of raising her from one.
Nilifurahi kumlea Angela kutoka mwaka mmoja hadi chuo kikuu. Sikupoteza kitu chochote. Ninamaanisha wamekuwa wenye kujitegemea wenyewe. Watoto wanakuwa watu na mambo yao, kwa sababu mtu mwingine huenda akaja ndani ya maisha yao kama mtu muhimu, na inakuwa hivyo ambapo haiathiri lolote kwenye uhusiano wangu.
Baada ya kufanya hivyo, anaweza kuwasaidia wengine na anawasaidia wengine kufanya uchunguzi wao. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Washington DC.
Makala ya afya hivi leo inajikita katika mlipuko wa Ebola ambao umeendelea kuwa tishio nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Huku Wizara ya Afya nchi hiyo ikithibitisha Jumatatu kuwepo kwa kesi 18 zaidi ambazo ni mpya zimetambuliwa mwishoni mwa wiki. Shirika la Afya Duniani imeasihi makampuni mengi zaidi ya utengenezaji wa madawa kufanya utafiti wa kutengeneza chanjo ambayo huenda ndio ikawa suluhisho kwa kudhibiti ugonjwa wa Ebola. Hadija Riami anaeleza.
Wizara ya Afya ya DRC jana imethibitisha kuwepo kwa jumla ya kesi 539 za Ebola mashariki mwa nchi hiyo. Kati ya hizo 491 zimethibitishwa na 48 zinaonekana huenda ni za Ebola, lakini uchunguzi wa kiafya bado unaendelea. Katika muda wa siku tatu zilizopita, kesi mpya ambazo zimerekodiwa ni katika maeneo ya Mabalako, Butembo, Katwa, Komanda, Oicha na Kalunguta. Mwishoni mwa wiki, Wizara ya Afya ya DRC imesema vifo 4 kati ya 5 ambavyo vilirekodiwa vilielezewa vimetokea kwenye jamii, ikimaanisha kuwa vimetokea nje ya vituo vya afya au eneo maalum ambalo linatumika kutoa huduma za afya kwa wagonjwa wa Ebola, na hiyo ikiwa inaongeza hatari ya maambukizo katika jamii. Shirika la Afya Duniani WHO nalo limetoa wito kwa makampuni mengi zaidi yanayotengeneza madawa kufanya utafiti wa chanjo ya Ebola ili ipatikane chanjo ambayo itaweza kuudhibiti ugonjwa huu. Naibu mkurugenzi mkuu wa WHO ambaye anashughulikia masuala ya mlipuko wa Ebola, Peter Salama, anaelezea.
The basic bottom line is we know the majority.
Jambo la msingi kabisa ni kwamba tunafahamu kuna vyanzo vingi vinavyohusu kesi za Ebola, kuanzia kwenye vituo vya afya ambao kuna utaratibu ambazo si salama kwa afya, mazishi ambayo nayo hufanyika katika mazingira ya kutia wasiwasi, na mawasiliano ya familia na wale ambao wamethibitishwa kuwa wameambukizwa Ebola.
Peter Salama amesisitiza umuhimu wa makampuni ambayo yatajihusisha na utafiti wa kupata chanjo ya Ebola kukusanya data muhimu ambazo zitasaidia sana katika kuhakikisha kuwa chanjo yenye matokeo mazuri inapatikana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana mtazamaji kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Nikukumbushe kidogo tu, siku ya Ijumaa tutakuwa na taarifa za kina kuhusu uchaguzi wa DRC unaofanyika hapo Jumapili. Naitwa Mary Mgawe na kusihi sana tuonane tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Asante.